Leo Machi 6, 2021, chama cha wamiliki wa mabasi Tanzania TABOA kwa umoja wao wameitisha kikao cha dharura jijini Dar es Salaam na kukutana na kutoa maadhimio kuhusiana na mfumo wa e-ticket, yani electronic ticket kwa abiria ambao, yani ukatishaji wa tiketi kwa njia ya kielektroniki. Kwa umoja wao wanachama wao wamekaa na kuafikiana kwamba wanatoa siku 3 kwa mamlaka husika, yani LATRA, kutafuta ufumbuzi, kwa sababu imekuwa ikilalamikia changamoto za swala la e-ticket kwa muda mrefu, lakini hakuna ufumbuzi wote. Hivyo kwa umoja wao wamesema hawagomi, lakini kiuhalisia ni kwamba biashara itawashinda kwa sababu ya changamoto hizo, na ifikapo Jumatano hawataingiza mabasi barabarani kwa sababu itakuwa ni ngumu kwao kufanya kazi. Ina maana wametoa siku 3 tu na kuiomba serikali iwasaidie kupata ufumbuzi wa tatizo hilo. Katibu mkuu wa TABOA ana haya ya kusema.
Okay, kwa jina naitwa Joseph Priscus, naibu katibu mkuu. Leo tarehe 6 mwezi wa 3 2021, Chama cha Wamiliki wa Mabasi ya Abiria Tanzania TABOA kimefanya mkutano mkuu wa dharura juu ya changamoto zinazotokana na electronic ticketing. Imethibitika kwamba mfumo sio thabiti na kumekuwa na upotevu wa fedha za wamiliki zinazoingizwa kwenye POS kama float. Kumekuwa na faini za kila leo kutoka LATRA bila kujali changamoto za mfumo. LATRA imekuwa ikifungia magari ya wamiliki walioshindwa kutumia mfumo bila kutatua changamoto za mfumo husika. Hivyo basi, kwa kauli moja, wanachama wameazimia yafuatayo. Kwa kuwa mfumo wa electronic ticket ni kandamizi na sio rafiki, wafanyabiashara wa basi, wasafirishaji watashindwa kutoa huduma kwa hali hii. Tunatoa siku 3 kwa mamlaka zinazohusika na mfumo wa electronic ticketing kutatua changamoto zilizotajwa. Basi na hatutaweza tena kuendelea kutoa huduma kwani tunafilisika kila uchao. Asanteni.
Azimio langu ninaiomba LATRA kwamba wasitishe uwekaji float kwenye vikatia tiketi vyetu, na endapo kama LATRA wataendelea kufanya hivyo, kwangu mimi itakuwa ni vigumu sana kuendelea na shughuli hii ya usafirishaji kama vile ambavyo wengine wameweza kunani, kwa sababu inatupa wakati mgumu. Hii kazi kwa kawaida tu ni ngumu, lakini na wao pia wanakuja kuongezea ugumu zaidi kwenye hii kazi. Kwa hiyo mimi nawasihi LATRA watusikilize wamiliki.
Mada ya leo, mkurugenzi, naomba kuchangia mada ya e-ticket. Hili swala kama mfumo wa kipesa hauwezi kurekebishwa, kwa kweli hili swala litakuwa gumu kwa upande wetu na tutasimamisha magari.
Yangu naunga hoja wenzangu wote waliosema, kwa hali hii hatuwezi kufanya kazi, kwa hiyo tutatafuta namna nyingine tukiwa tumesimama. Asante. Asante.